Na kukaribisha mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nasema asante wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako kuiangalia ITV, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Ukiniona mimi basi unajua tu kwamba sasa umefika ule muda mahususi kabisa, aidha wa kujifunza kwa wale ambao wanahitaji kuleta mabadiliko, lakini kwa wale ambao mnahitaji kuboresha mapishi vyakula ndani ya familia zenu, basi ndio wakati sasa wa kukaa mbele ya runinga yako. Naitwa Sande Mwana wa Temba, kama ninavyojulikana, mzee wa Manjumati, na leo nimepata tena mwaliko kwa mara ya kwanza. Inawezekana sura ambayo mtaiona hapa ni sura ngeni, lakini ni maarufu iwapo mtamtafuta kwenye mitandao ile ya kijamii. Ni mpishi mahiri, lakini pia kadhalika ni mwalimu. Lakini kwa ITV ndo mara ya kwanza kwa watu wa Kenya kule, kama umesafiri kwenda Kenya yawezekana wanamfahamu sana, lakini sisi ITV tukaona basi tunamtoa Kenya tunamleta Tanzania. Ni maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Mafia. Ukifika mtaa Mafia hapa na Lumumba, basi kuna gorofa moja refu ndo nyumbani kwake. Nimepata mwaliko. Mimi nashukuru sana kunikaribisha nyumbani kwako. Naitwa Sande Mwana wa Temba. Wewe?
Mimi naitwa Shabneez.
Ehe.
Napenda kukaribisha watazamaji wa ITV.
Sasa mtazamaji, Kiswahili anakijua kidogo, lakini Kiingereza anakijua sana, lakini tutakuwa tunakwenda naye vizuri, na bahati nzuri kwamba tunaamini vile vingi ambavyo tutaviona pale mezani vingi ni vile vile vya kwetu vya Kiswahili. Kwa hiyo hata kama akiwa anasema kwa Kiingereza kwamba anachanganya hiki, unajua anachanganya. Basi twende jikoni tukaone atatuandalia nini siku ya leo. Usiondoke kwenye runinga yako. Hakikisha upotezi pointi, kila atakachokisema aidha uwe unaandika kama una daftari lako ama notebook, hakikisha unaandika, ama vile vile utafuatilia pia kwenye mitandao yetu YouTube, basi utakiona. Shabneez, leo tunawaandalia nini watazamaji wetu Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu ITV inaonekana dunia nzima?
Leo tunapika fluffy pancakes. Pancakes nadhani viewers watasema what's new about pancakes because kila mtu atakuwa anajua kupika pancakes. Lakini leo nimeletea hiyo mapishi kwa sababu nataka viewers wajue kwamba nini wafanye or what tips and tricks to use so that you can get really good pancakes in your kitchen. Na unapenda kufanya mapishi ya aina tofauti, especially baking, na wa request ama na insist wanunue measuring cups na measuring spoons. Ni muhimu sana kwamba kufuata vyombo, vipimo exactly, so that you can get the recipe exactly as it is and you can get the excellent results according to the recipe.
Kuwa na vyombo vile vyenye vipimo.
So here we have some measuring spoons and all the ingredients. We're going to measure them using the measuring spoons.
Anachozungumzia kwamba kama unataka kutengeneza vitu ambavyo ni vya kuokaoka, kukaanga sio kuokaoka vile, hakikisha unakuwa na vitu muhimu vyenye vipimo maalum. Kama ni vikombe basi viwe vyenye vipimo, yani ujue kabisa kwamba tukisema mils sijui ngapi, gramu ngapi, iende hivyo hivyo, ukikosea imekula kwako.
So what you're going to require for this recipe ni mayai mawili. Mayai mawili, you're going to separate the mayais. Tunaweka inaitwa nini hiyo?
Kiini,
Kiini kwenye bakuli tofauti na
yale maji maji yake yale yalobaki.
the egg whites, tunaita egg whites. Tuta separate tuweke tofauti, na sukari tutahitaji 4 tablespoons. Kwanza tutaweka mbili, baadaye tutaweka mbili, nitakuonyesha saa ile tunaanza kupika. Tunahitaji mafuta kijiko moja, maziwa vijiko vitatu,
Maziwa fresh au mtindi?
Maziwa fresh. Wale wako na problem na dairy, yani hawezi kunywa maziwa, wanapata shida na tumbo nini. For those viewers, unaweza tumia maziwa ya almonds or soya milk, ile inapatikana kwenye market pia.
Jamaa mmesikia maziwa kama una tatizo la maziwa basi maziwa mbadala ndio umeshaelezwa. Lakini kwa ndugu zetu wale wa Iringa, tulikwenda Iringa the coffee shop pale Iringa mjini, wanatumia maziwa ya ngamia. Yanafaa? Ya ngamia yanafaa.
Inafaa, yes.
Asante sana.
Tutahitaji baking powder, sio hamira, baking powder.
Amira hiyo? Sio Amira.
Hamira inaitwa yeast. Yo, yani kufanya kazi hamira inafurisha pia unga, kuumua.
Ina kuumua.
And baking powder pia inaumua, yani hiyo pancakes tunaita fluffy pancakes, hiyo fluffiness itakuja kwa sababu ya hiyo baking powder tunaitia kwenye hiyo recipe.
Sawa sawa.
Inaletea ile sponginess na the softness kwenye Cakes, na hiyo ndio maana tunatumia hiyo baking powder.
Sawa sawa.
Kwenye baking sana sana hatutumii hamira. Kwa cakes na hizi hatutumii hamira, tunatumia baking soda ama baking powder. Ndio inaletea sponginess or fluffiness kwenye keki yako.
Nadhani mmesikia jamani, ndio uzuri wa kuwa na wataalamu kama hawa. Na ndio maana nimemuuliza tule swali la mtego, je, ni hamira? Kwa hiyo usije ukatengeneza keki yako ukaweka hamira, lengo labda upate sijui ionekane kubwa, utakuwa unapoteza ubora. Mtaalamu amekwambia.
Alafu tuna flour, unga ya ngano, half cup.
Uzuri ni nani Shabneez, nikwambie, kipindi hiki kinaangaliwa sana na watu wengi. Kuna rafiki yangu anaitwa Wellington Malea, yuko ni meneja wa Dodoma Hotel, New Dodoma Hotel.
Okay. Okay.
Kipindi hiki kikianzaga, Wellington nadhani ananiangalia hata sasa hivi. Kikianza anasimamisha wale wahudumu ambao wako off, wanaoita wote, wanakaa mbele ya runinga, wanaanza kujifunza, anaambia jifunzeni kupitia ITV.
Exactly. There is no end of
Sasa nadhani utakuwa mwalimu mzuri. Wellington wa New Dodoma Hotel, nadhani sasa kuna mwalimu mpya huyu. Na wafanyakazi wako mambo yatakwenda vizuri,
na vanilla essence. Hiyo vanilla essence ni kwa sababu ya kupatia flavor kwenye hizo pancakes. Sasa flavor pia hapo inategemea na vile wewe mwenyewe unapenda flavoring gani unapenda. Unaweza tumia rose essence, unaweza tumia iliki, unaweza tumia fresh fruits, unatengeneza puree ya fresh fruits, unaweka ndani yake. Kwa hivyo all this is up to you, whatever flavor that you like in your pancakes you're going to add. So leo tunatumia hiyo vanilla essence. Na tuna strawberries hapo, tuna ndizi hapo, na mint leaves hapo, na syrup hapo. Hiyo tutakuja kwake baadaye kwa sababu hiyo ndio ingredients za kuzipamba. Saa ile una serve. Tunasema macho yanakula kwanza, kwa hivyo ni lazima unaipamba vyakula vyako vizuri ili zinapendesha kwenye macho, ndio alafu zifute, yani you are exactly, you are tempted to eat and then you are satisfied.
Zilete hamu ya kula sasa. Mimi nakaa pembeni namwacha mwalimu wetu Shabneez, yeye atakuwa anatuelekeza pale jikoni hatua kwa hatua. Tafadhali hakikisha unafuata hatua zote anazosema. Changanya hiki, changanya. Vipimo kasisitiza ni muhimu, vipimo. Sije mkakosea, narudia tena.
Kabla tuanze, nataka kuambia wewe tips na tricks, very few tips and tricks ile kila mtu anaweza kufuata ili unaweza pata pancakes zako ziwe mzuri. Namba ya kwanza ni baking powder. Ni muhimu sana uangalie quality ya baking powder yako na uangalie expiry date na kila kitu ili unaweza pata pancakes mzuri. Namba ya pili, saa ya ku mix pancakes hazitakani iwe zina overmix. No overmixing in pancakes. Hata ziwe kidogo kidogo lumps ni sawa tu. Pancakes zinatakikana ziwe sawa tu. Alafu pancakes unatakikana upatie muda wako, commit yourself. Yani at least 20 minutes uwe karibu na jikoni, si kama uweke uende, hapana, sio kama keki. So let's get started. Unachukua bakuli yako, kwanza una mix, unaweka 2 egg yolks, alafu unachukua vijiko viwili vya sukari, 2 tablespoons ya sukari unaweka kwenye hiyo. Alafu unachukua maziwa 1 2, sorry, ni vijiko vitatu, vijiko vitatu za maziwa. Alafu tunaweka 1 tablespoon of oil, tuna mix hiyo. Na hii recipe ni mzuri sana kwa ghafla ukipata wageni nyumbani ama watoto wakisikia kukula keki ama nini. Yani unachukua tu vitu zako, ni vitu zile zinapatikana kwa urahisi sana kwenye kila nyumba. Kwa hivyo unachukua tu hizo vitu unachanganya na unatengeneza pancakes. Ni muhimu sana kusieve unga saa ile unafanya baking.
Kwa nini?
Hiyo ina aerate, yani inatoa ile nini, ina aerate na inatoa ile nini lumps ya flour, any lumps of flour.
Ukata
1 teaspoon ya baking powder hapo. Haya, tuna mix hiyo yote. Hapo kwenye bakuli nyingine tunaweka egg whites.
yale maji maji ya mayai sasa, ukiondoa kiini nayo yana matumizi yake.
Yes, yes, the egg whites. Yes, yes. Okay, so hapo tumeshaweka egg whites.
Tutachukua mashine, nadhani wale watu wanapenda kufanya baking mtakuwa na hiyo mashine nyumbani kwenu, lakini hiyo mashine sio lazima uwe nayo. Kama huna, si kama hutaweza kupika hizo pancakes. Unaweza tumia hand whisk pia kufanya for a good elbow grease, lakini itachukua muda, so a good elbow grease for that. Lakini hiyo itafanya nini iwe rahisi na iwe haraka.
Iwe rahisi kidogo.
Kwa hivyo tutazi hizi egg whites. Okay, hapo sasa tutaweka vijiko viwili zingine za sukari nilivyoambia. Kwa jumla inahitaji vijiko 4, kwa mbili tumeweka hapo mbili na hapo tunaweka vijiko 2.
Watu wanaweza kujiuliza kwamba yale majimaji yalikuwa ni peke yake ya mayai. Kwa nini umeyafanya akafikia hivi yawe hivi?
Ukipiga hizo egg whites zina double in volume. Zinakuwa double in volume and that is what we want. Na bado tutaipiga mpaka itakuwa double in volume na itafanya soft peaks. Kwa hivyo tunaweka hiyo sukari vijiko viwili zipigwe na hizo egg whites mpaka zi form white peaks. Na sukari pia itayeyuka ndani yake. Inatakikana uzipige mpaka zikuwe double in volume. Umeona vile hizi zipo, ndio tunatakikana zikuwe kama hiyo. Okay.
Hapo kuna mayai yale majimaji na sukari tu.
Na sukari imeshayeyuka because of beating. Tunarudi tena kwenye bakuli yetu ya mwanzo. Hapo tunaweka sasa vanilla essence for flavoring purpose, 1 teaspoon. Pia nataka kuwajulisha viewers kwamba the same pancakes unaweza kupika ya chocolates, chocolate pancakes, yes. Ukitaka kupika chocolate pancakes unafanya nini? Unachukua kijiko kimoja, that is 1 teaspoon of baking powder, na una mix na kijiko moja, 1 tablespoon of milk, na unaiweka ndani ya hiyo mixture. Kwa hivyo utapata chocolate pancakes. Haya, sasa tuna mix hiyo egg whites kwenye hiyo mixture ya egg yolks. Tutaimix mpaka ina cooperate vizuri. Tuna mix kidogo kidogo.
Ah, sio yote.
Na una mix pole pole, sio kwa nguvu, kwa sababu this mixture is aerated. It has been doubled in volume because it's aerated, so we don't want to burst all the air bubbles that have been formed by beating. Tunamimina yote kwenye. Uzuri wa spatula ni inakusafishia bakuli zima, yani hakuna kitu inabaki ndani. Again, tuna mix by cut and fold method. Hiyo ndio inaitwa cut and fold. So hapo our mixture is ready, inatakikana iwe this consistency. Kama unaiona sija over mix, there are still lumps here, lakini that is absolutely fine and that is what we want in pancakes. Unaiona, eh? This is how we want our mixture. Pancakes inahitaji moto kali kupika, kwa hivyo moto yako iwe slow. Hiyo ni frying pan, nadhani kila mtu atakuwa naye nyumbani kwake. Frying pan. Pancakes zinapikwa ndani ya frying pan. Vifaa vya kisasa hazitakikani kusababisha usipike mapishi.
Sawa sawa.
Mapishi yanaweza kupikwa kwenye jiko, kwenye yani kila aina inaweza pikwa tu. Tutahitaji mafuta pia ku grease our pan. Tunayo na brush hapo. Hatutaki siku hizi watu hawakuli mafuta mengi kwa sababu kila mtu yuko weight conscious. Kwa hiyo mafuta ni ya kiasi tu, tuna brush tu.
Ili isigande.
Exactly, isigande tu, tuna brush tu kiasi unachotaka ama size unachotaka kupika na unaziweka kwenye jiko.
Kwa hiyo keki inatakiwa itengenezwe moja moja.
Ndio maana nilisema you need to commit your time to the cooker where you're cooking your pancakes so that you're aware of how it's cooking and what time to flip.
The pancakes. Once you've put the batter, just cover it
Hapo umeifunika ili si
ili inaweza kupika vizuri. Sasa nataka kuonyesha your air bubbles. This is what we need to see in a good pancake.
Hivyo kama vinavyochipukia chipukia hivyo.
Yes.
Kwa ndo inavyotakiwa iwe hivyo.
Exactly, ndio. Ndio. These are the signs of good, your baking powder was good, your mixing was not over mixing. So these are the signs of a good pancakes. Okay.
Na unaifunika hiyo, mfano hiyo moja inaiva kwa muda gani?
Inatakikana inachukua between 4 or 3 to 4 minutes.
Shabneez anakuambia ukiwa unafanya hapa kwenye keki kama hii, hakikisha muda wako mwingi unaopotezea hapa, uwe na kazi moja. Sio hapa keki unatoka unaenda kufua nje, unatoka unapiga story kijiweni, unatoka nini, utaharibu. Ukiharibu usije ukamlaumu. Kwa ITV imesababisha nikakosea, hapana. Kwa hiyo tuwe makini na maelezo ambayo tunapewa na wataalamu wetu ambao tunatumia elimu yao kutulisha sisi kwenye kipindi hiki bora kabisa cha mapishi.
Haya, hapo sasa utaona imeshaanza kukua brown. Sasa muda hii ndio sasa una flip hizo pancakes zako, unaziflip.
Geuza.
Na kuflip pia unazifanya pole pole kwa sababu bado juu batter bado iko laini, ndio.
Bado laini, usije ukaharibu.
Ndio. Kwa hiyo sasa tena ndio.
Mbona mafuta sio mengi? Kumbe hii haifai. Mfano tungeweka ile mafuta ya kudumbukiza inakuwa inaharibika.
Hapana, hapana, hapana. He, ndio inaharibika.
Masuala yote ya chakula ni afya. Kwa hiyo anasisitiza kabisa kwamba ndio maana mafuta ameweka kidogo kwenye frying pan ili isinase, lakini sio kwamba uweze kuloweka kwa ajili ya kulinda afya yako.
Hapo pancakes zetu ziko tayari hiyo.
Wow.
Yeah. Okay, kwa hivyo tena tunaendelea kupika ya pili.
Tunaendelea.
Tena tuna brush kidogo hiyo karai.
Tuone hatua ya mwisho.
Pancakes zetu ziko tayari vile unavyoona. Zinatakikana ziwe rangi hiyo golden brown, na hiyo ndio inaonekana kama zimepikwa vizuri paka ndani. Na unaona kwenye nusu kikombe ya unga unapata kiasi gani?
2, 4, 6, 8, 9.
The half cup yields.
Hiki kikombe nadhani mwanzo tuliona kina unga ambao ulijaa hapa. Kidogo kabisa kimeweza kutoa hizi 9. Tupambe sasa.
Alafu hiyo ni syrup tutaiweka juu kwenye hizo pancakes. Unaweza weka asali pia kama huna hiyo syrup, ama unaweza weka chocolate sauce yoyote unayo nyumbani. Unaimwagia hivi juu yake.
Gharama zile ambazo tumetumia hapa kwenye unga, sijui chocolate, sijui nini hizi hapa, ndizi, gharama yake vitu vyote tumetumia shilingi ngapi?
Hapo yote tumetumia kama 7,000 ama 8,000 hivi yote.
7,000 8,000, lakini inazalisha mara tatu au mara nne ya hivi vitu.
Exactly. Sasa hapo naikata hizi na nataka kuonyesha wale mama wanataka kuweka party kwenye nyumbani ya watoto. Unachukua hizo pancakes unazikata hivi. Unachukua hizi vijiti za toothpick, unaiweka hiyo matunda ndani yake, unaweka hiyo, unaweka ndizi. Na hapo pia unaweza weka either chocolate syrup ama unaweza kuweka hiyo kwenye, na unaweza ku
Kwa hiyo wale ambao mnataka kujifunza, tafadhali naomba mtamfuata yeye kwa nia njema. Wewe hapa mfano wanakuja wakina baba anataka kujifunza, ama na wewe unachagua kwamba nataka hawa.
Hapana, mimi naweza fundisha wababa pia wale wako interested kujifunza mapishi aina tofauti tofauti, ama wanataka kujifunza baking ile iko kwenye trend siku hizi. Unajua the art of cooking inabadilika kila siku. Kwa hivyo vile tulikuwa tunajifunza kupika keki 3 years back, Imeshabadilika sasa, yani vitu vipya zimekuja kwenye marketi, vile kutengeneza makeki nini nini.
Imebadilika ya.
Kwa hivyo what is trending ndio nafundisha mimi, na wale wanatakana kujifunza wanipigie simu kwenye namba yangu ile inapatikana kwenye TV hapo, na I will always be of any help. Na kuhusiana na hiyo recipe pia, if there are any questions you can always contact me. I can always guide you wherever you're going wrong.
Asante sana. Mimi naondoka na hii. Hii wape wao. Hii ya kwangu hii wape watazamaji. Asanteni.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, superbrand Afrika Mashariki.